Tu habari ya wewe? Ah, mbona niko salama tu. Vipi unaendeleaje na wewe? Ah, freshi. Vipi? Mbona umenisusa? Nini mbaya? Ai, we nawe. Sasa mi nakuja saa hii tuje tuonane. Si ni sawa? Maisha.
Yenyewe.
Ah, karibu bro.
Saizi.
Salama tu, vipi?
Poa.
Safi sana.
Sasa kaka, nimekuja na tatizo kidogo.
Ah,
Nilikuwa natembelea huko Lemboni na yule shemeji yangu yule binti. Tunafahamu pia kulikuja kijana huko na huyo kijana ana ugonjwa.
Kijana yupi huyo?
Ali.
Mm.
Ase kamuona wako hapo wenyewe.
Mm.
Sasa si unajua kabisa kuna story ya mwanamume na mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja kama kukwambia nikuweke maisha yako vizuri. Kaja ukasema kakangu Saidi hakuna nafiki.
Hivi nyinyi watoto wa siku hizi mko na shida gani? Maana mimi naona ni kama ni wivu.
Sawa kama ni wivu kaka.
Sikia, unajua mi sitakuamini moja kwa moja kwa sababu wewe pia ni mwanaume kama mimi.
Uh-oh.
Natambua hiyo.
Alafu naweza kubali kwamba huyo shemeji yako umemwona na mtu mwingine ikawa kumbe ni uongo. Nataka nimwache mimi alafu wewe umshike. Sasa hiyo ni kitu ambayo haitawezekana.
Sawa.
Kama vipi wewe ukija hapa kwa shemeji, umesikia?
Sawa kaka.
Ukija ufuate kile kimekuleta.
Sawa kaka, kama nimekosea sawa.
Mambo yangu mimi na shemeji yako achana nayo.
Uh-oh.
Sawa, yatakukuta pia wewe.
Eh, sitaki wivu. Ah, bora yanikute.
Sawa. Sasa kaka, mimi naenda lakini.
Aha.
Hai.
Hakuna kima huko shambani.
Kima wako.
Eh. Basi waangalie vizuri wasikule wasile mahindi huko.
Sawa, lakini ujue umeathirika kaka.
Ah.
Da. Yaani kijio kimetulia kiasili. Basi sela wako hata mmoja. Ngoje ngoje wanangu kama hawatatokea nende zangu nyumbani mimi. Mwanangu Raino jana alisema atakuja na kitu tupige pige, hata simuoni.
Wewe.
Ah, bro.
Niambie Fida.
Fresh.
Sema umetulia tu hapo kijiweni.
Ah, mimi nimetulia tu mwanangu. Sema ni heri ungekuja. Kwa sababu juzi yenye niliyaona sikuyapenda.
Na nini?
Hivi ndugu yako huoni anapotea wewe?
Basi ongea sana, jana yenyewe nimetoka hapa kwake. Kwake nimetoka. Namwambia hayo na akanifukuza. Haya, namsaidia nini?
Kwa sababu yule jamaa Ali yule hajathirika yule.
Sisi tunajua.
Sasa tukimwacha shemeji yetu pale, eh? Tukimwacha ndugu yetu akapotee hivi hivi, tutakuwa tunasaidikana na nini ndugu yangu?
Sasa ongea sana jamaa riramba tayari utafanya nini? Na riramba ile jamaa.
Mwanangu anapotea yule.
Alafu kamekonda sasa hivi kabinti.
Lakini wewe sikia, achana naye. Mimi nitazungumza naye yule ndugu yako. Kama hakuelewi mimi basi naona atanielewa, maana mimi ni mwanae sana.
Sawa, acha niende shambani kaangalie angalie kima.
Ah, fresh.
Ah, ili basi uende kugusa.
Ah, nimeacha mwanangu.
Ah. Ah, fresh mwanangu.
Weka mabati nayo ondoi.
Ah. Pata kwenda nawe.
Safisha kijiweni.
Ah, sawa. Da. Hehehe. Shauri yao. Odi. Oi. Ah, mi rafiki yake ndugu yako Saidi.
Oh.
Mm.
Kuna nini?
Naomba ukae hapa tuzungumze.
Nilikuwa niko na haraka, hata sijui wewe umeletwa umekuja kwa shida gani.
Haraka gani sasa hivi?
Lakini sawa, wacha nikusikilize. Unajua mtu akatai mwito, anakataa neno, au sio?
Mm.
Sasa nilikuwa niko na safari hapa ya kuenda kutafuta yule mpenzi wangu, maana tangu juzi yani nikipiga simu yani hapokei simu, mara hapatikani, yani amenitatiza kinoma wazee, yani hata sasa hivi nimeona afadhali nimfuate huko huko nyumbani kwao.
Mpenzi wako yupi huyu?
Kwani hamjui binti wewe?
Mtume. Hata hilo mwanza ndo limenileta.
Haya, ako na nini?
Unajua yule shemegi yangu yule hafai ndugu yangu, ungeachana naye tu. Yule mtu anatembea na mtu ambaye alitoka Tanzania, na huyo mtu alikuja kusambaza ugonjwa huku.
Wewe uko na uhakika gani? Mbona unakuwa kama huyo kaka yangu?
Niliwaona kule chini bondeni, niliwaona tena. Yule huyo shemegi yangu amekonda mwanangu kigogwete. Eh, ungeachana naye tu ndugu yangu.
Binadamu nyinyi, na binadamu kweli.
Na kama usikii basi atakukuta atakayokukuta. Mimi ndugu yako niko kijiweni pale nachapa jaba, naenda nikalale.
Huyo ndugu yangu aliniambia hivyo hivyo, lakini mi naona ni kama mnataka nimuache ili nyinyi mumpate.
Sawa. Kama sisi Kama sisi tunakuonea wivu basi sawa.
Hiyo haitawezekana.
Nasemaje? Atakukuta atakayokukuta. Wahenga wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi laja.
Hebu subiri kwanza, simu yangu inaita.
Nini ndio shemegi au?
Hata hii namba ngeni.
Hello.
Hey.
Bila shaka waongea na Dr. Monica kutoka Coast General Mombasa.
Ah.
Kuna mgonjwa nimempata saa 4 asubuhi akiwa amepatwa na mshtuko akiwa sokoni, akapata usaidizi wa majirani, akaletwa kwa hospitali yangu. Baada ya dakika 30 akakata roho. Kabla hajakata roho, alipowadia hospitali, kuna maneno aliyomwachia nesi akiwa karibu na mimi. Akaniita nesi na kusikiliza hayo maneno, akatuambia kwamba kuna mtu mwenye alikuwa ni rafiki yake, yaani mpenzi wake na mtu wake wa karibu zaidi. Akaniambia tukupigie simu tukuelezee kama ni nini kinachoendelea kwake, na hatimaye akakata roho, lakini ametuambia kwamba tukuambie kuwa ukimwi. Ubaki.
Pole kwa hilo na usitoke na usishangae, maana ni ya kawaida na hiyo ndiyo maisha. Samahani, muone daktari, uangalie afya yako na uzidi kusikiliza ushauri wa daktari. Kwa hayo kidogo, Mungu akusaidie.
Vipi?
We kaka.
Nakuona mwenyewe. Uko unaongea na nani?
Hivi kaka, najua wewe ndogo wangu. Nikuulize swali. Mbinguni kuna mikate kweli?
Wewe umechanganyikiwa. Alokwambia mbinguni kuna mikate nani?
Je, kahawa?
Kwanza kuna nini?
Nimeisha. Alafu nikuulize swali lingine.
Ah.
Wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
Huvunjika ungo.
Je, asiyesikia la mdogo?
Huvunjika ukubwa. Kwani kuna nini?
Shemegi yako baba amekufa.
Ehe, niliyasema mimi.
Tena amekufa na huu ugonjwa huu huu wa kisasa.